Na waziri wa maji Eric Mugaa amewataka wakuu wa mashirika ya maji nchini kushirikiana na serikali za ugatuzi wakati wanabuni mikakati ya mipango yao ili kuwa na lengo moja la maendeleo kuhusu huduma ya maji kwenye kaunti husika. Waziri Mugaa alisema serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 12 katika sekta ya majani kaskazini mashariki ili kutatua ukosefu wa maji eneo hilo kupitia uchimbaji wa visima. Alitoa changamoto kwa mkurugenzi wa mashirika ya maji kuanzisha miradi iliyo na manufaa kwa wenyeji na pia thamani kwa uwekezaji. Akizindua mpango wa shirika la maendeleo la maji kaskazini mashariki mjini Garissa, Waziri Mugaa aliwataka wakurugenzi wakuu wa mashirika mengine ya wizara hiyo kufuata utaratibu uliowekwa kisheria ili kubuni mipango.
Must. Did we walk those steps? Were the county governments invited and involved? How come then? How come then? A vital resource for the people of the northeastern Kenya, because these are the needy counties, 6 of them, where water is more critical than ever, we are still having friction between the agency and the county governments.
There is an audit report that came recently from the National Audit Office looking at the water infrastructure in the region. And the verdict is that we have invested in small, small water pans that end up not being sustainable because they fill with silt very quickly. So I think as we roll out this strategic plan that we have today, I want to urge the agency, I want to urge the stakeholders, I want to urge the counties here that we need now to relook at that aspect so that we can invest in more sustainable projects. I think